Semekana kufanya mtihani huo wakiwa wajawazito katika kaunti ya Kilifi pekee. Na hili limesababishwa haswa na washikadau katika sekta ya elimu huko Kilifi wakizungumza mapema hii leo katika siku ya 16 ili kubaini ndoa za mapema kwa watoto. Ni kampeni hiyo ambayo inatazamiwa kuendelea hadi mwishoni mwa mwezi huu, ambayo ilizinduliwa rasmi hapo jana na Mama Taifa Margaret Kenyatta. Itaendelea kueneza ujumbe na tahadhari kwa wanaoendeleza vitendo vya ngono kwa wanafunzi.
With about 20 children, young girls, teenage girls in Kilifi County pregnant. And around 270 teenage girls pregnant in Kenya. This is a major concern, not only for our county, but as a country and as a nation. We believe now we need to engage. Engage deeply, engage candidly. We must speak to each other because we have an elephant in the house.
Another thing is to create awareness on the importance of education. As you all know that Kilifi County is one of the poorest, or what I can say is it is actually very much behind as far as education is concerned.
Watu wawili wamefariki hapo jana usiku huku wengine 17 wakipata majeraha mbalimbali.